Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Kisha leo tuzungumze katika jambo la tarbia, jambo la malezi, jambo ambalo kwamba huenda likawa ni sababu ya kwetu sisi kuingia peponi, na inawezekana sana wanaadhana Allahu min dhalika, ikawa ni sababu ya watu kwenda motoni. Jambo hili watu wengi miongoni mwetu wakisikia tarbia wanajua kwamba hapa anazungumzwa wazee wawili kuwafanyia wema. Watu wengi wanadhani hivi. Yamekuja makemeo mengi sana katika kutaja fadaili alwalidaini, yamekuja fil Quran wa fi sunan, imekuja makemeo mengi. Lakini leo mazungumzo yetu sisi yatakuwa kidogo tofauti, yatakuwa kumuangalia huyu ambaye anaitwa baba, ai ana wa anta, ni mimi na wewe. Bimaana mazungumzo yetu ya leo, khutba yetu itanihusu mimi msemaji pamoja na wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, kwa sababu sote ni wanaume, na kadhalika itawagusa wanawake kwa kuwa wao ni washirika wa wanaume katika malezi. Mara nyingi tunapata laqab au jina la kuitwa baba kwa kuwa mtu alioa akapata watoto na sasa anaitwa baba. Lakini je, sualun muhimun jidda la kujiuliza kila mmoja wetu, yeye huyu ambaye kaoa akapata mtoto anastahiki na anastahili kuitwa baba? Au kwa sababu tu alipata mtoto anaitwa baba? Anazo sifa za kuwa ni baba? Ni yule baba ambaye Allah Jalla waala amemtaja ndani ya Qur'ani katika sehemu chungu zima, yusikumullahu fi auladikum, akataja habari kama hizi. Ni yule baba ambaye amechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu na waumini, alipoozeshwa mtoto wa watu akaambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan, akaambiwa qul qabilti, sema nimekubali, na akarudia, anaambiwa nimekuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtima wake kuishi kwa wema na ihsan, akasema nimekubali kumuoa. Ndo huyu baba, huyu baba ndo mimi, ndo wewe baba huyu. Wengi tunajua hadithi tuliokushakutaja katika siku zilizopita, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ambayo amesimulia Abu Huraira kwamba Mtume anasema nini? Sema kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kana kwamba kila mmoja wenu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile ambacho anakichunga. Sual muhimun jidda liyasala kulla wahidin minna man sail, kila mmoja ajiulize, kila mmoja katika sisi ataulizwa, huyo muulizaji nani? Kwani ukimjua muulizaji ndio utapojua uzito wa lile swala lenyewe. Ndugu zangu, atakayetuuliza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani inasema wazi kabisa, waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni hawa wasiondoke katika uwanja huu, wao wanataka kuulizwa hapa. Na katika masuala magumu makubwa kabisa ambayo tutafesi sisi wote wanaume kina baba ni kuulizwa juu ya watoto wetu. Wahunna mahallu shahidi, kila mmoja katika sisi anapenda aitwe baba, lakini ndugu yangu jiulize, unazo sifa za kuwa baba? Utaweza kujibu maswala ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Mtume anasema katika yani jaa fi sahihi Ibn Majah wa Ibn Hibban an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu qala qala alayhi salatu wassalam inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ah, inna Allaha sa'ilun kulla ra'in amma istar'ah ahafidha am dayya'a. Maneno haya ni Bwana Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu, hadithi sahihi, hakika Mwenyezi Mungu atamuuliza kila yule aliyempa majukumu ya kuendesha familia, ya kuendesha jambo. Hii imekuja ni am. Akasema Bwana Mtume ataulizwa nini? Ahafidha, je, amehifadhi Masulia kwa familia yake, kwa watoto wake, am dayaa, ama ameyapoteza. Mtume hakukosea hapa, hakusimamia hapa, akaja sasa akataja hasa baada al-am. Akasema nini? Akasema kwamba hata yusala ar-rajulu, mpaka ataulizwa mwanamme miongoni mwetu, ataulizwa kila mmoja wetu ambaye ni mwanamme, hata yusala an ahli baitihi, ataulizwa juu ya watu wa nyumbani kwake. Suali siku ya Kiyama, kila mmoja ataulizwa, limekuja kwa jumla, ataulizwa mwanamke, ataulizwa mwanamme, lakini vile vile hasa nitaulizwa mimi juu ya wanangu na utaulizwa wewe juu ya watoto wako. Je, umewasimamiaje? Na sisi ni wale ambao tunadai na kujitapa kwamba sisi tunafuata sunna ya Mtume. Wengi miongoni mwetu hutafuta haraka kuoa mke wa pili. Vipi? Sunna. Lakini je, unajua kwamba kuna sunna ya kufuatilia na kuchunga kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku? Hiyo ndio sunna kubwa zaidi. Hiyo ndiyo sunna kubwa zaidi, kwa sababu jambo la lazima mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume alikuwa ni abun, alikuwa ni baba, na hata siku moja hakupoteza majukumu yake kwa sababu ya ubaba wake. Alikuwa ni mume na kadhalika, hakupoteza majukumu ya mume mbele ya wake zake. Alikuwa ni babu, hakupoteza majukumu ya ubabu wake mbele ya watoto wake, pamoja na kwamba alikuwa ni qaidul jaish, alikuwa ni kiongozi wa majeshi, amiri jeshi mkuu, alikuwa yuko mbele kwa Waislamu katika kila vita. Lakini ukimtazama na watoto wake, mara kwa mara namkuta Bwana Mtume anakaa na vijana, anawaambia ya ghulam inni uallimuka kalimatin, kijana mimi nakufundisha maneno kadha kadha kadha. Ya ghulam sammi llaha, kijana sema bismillah. Ya ghulam kadha kadha, anahusia bwana. Wewe jiulize, lini ulikaa na mwanao ukawa na taujihat kama hizi, kama mwanangu, maisha unaoishi haya sivyo unavyokwenda watu, mwanangu, huwezi kuishi namna hii, hujasoma wala hutaki kusoma, utaishi vipi? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama? Mwanangu, dunia haiendi kama hivi, mwanangu, usione kadha kadha kadha, mwanangu. Lini ulikaa ukatoa maneno kama haya? Wallahi utakuta wengi wetu wa nafasi kama hii hatuna. Kubwa umelifanya ni kujitahidi kumshika mtoto mkono wako na kumpeleka madrasa, na baada ya hapo hakuna hata siku moja uliopata nafasi ukakaa na kijana wako kumwangalia nini maendeleo yake. Je, mwanangu unajua dua ya kuingia chooni? Je, mwanangu unajua dua ya kutoka chooni? Je, mwanangu unaijua Yasini? Walau mimi ni katika kukata roho ukanisomea Yasini katika mauti yangu ambapo Mtume kaamrisha. Je, mwanangu unajua leo kunipiga Fatiha mimi nitakufariki? Je, mwanangu lini ulipata? Ndugu yangu, utajikuta hata siku moja nafasi kama hii huna. Wewe ni muflis. Na Waarabu wanasema nini? Wasema kwamba faqidu shay'i la yutihi, asiyekuwa nacho hatoi. Wewe huna ila mambo ya ajabu ajabu kwa familia yako, kuwafundisha mambo ya kidunia, usikubali, usikubali hivi, fanya hivi, usiwe mjinga, asikubabaishe, usiwe mjinga vipi ndugu yangu? Wewe una masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Mmoja katika kibaru tabi'in ambaye alikuwa akiitwa Amru ibn Utba. Amru ibn Utba katika watu wakubwa kabisa wa tabi'ina, alimchukua mwanawe akampeleka madrasa, na kisha akakaa na mwalimu. Siku ya kwanza kabisa akamwambia mwalimu wa chuoni, amwambia nini? Anamwambia hivi kwamba liyakun awwala islahuka liwaladi islahaka linafsika. Mwalimu, nakuomba sana maalim, mafundisho ya kwanza kabisa ambayo utamfundisha mwanangu yawe ni mafundisho ambayo wewe mwenyewe umejipamba nayo. Angalia mzee huyu. Kwa hiyo sifa za baba tutazitaja tano kwa sababu ya wakati na hali ilivyo. Huyu bwana Amr ibn Uqba akamwambia mwalimu, naomba kwanza wewe ujipambe na tabia njema ambazo utamfundisha mwanangu. Kwa nini? Akasema kwamba fa inna uyunahum, kwa sababu macho ya watoto ya wanafunzi wako maqudatun bika, yanakuangalia wewe maalim. Watoto wote hawa madrasa nakuangalia wewe. Falhasanu indahum, jambo zuri kwao ni lile ambalo kwamba ma sanata, wewe umelifanya. Akasema tena walqabihu indahum, jambo baya kwa wanafunzi, kwa watoto ni lile ambalo kwamba nini, ma tarakta, lile ambalo wewe umeliacha. Kwa hiyo wanafunzi wanasoma kwa mwalimu kutokana na vitendo kabla ya maneno.
Baba, ndugu zangu, sifa ya kwanza kabisa, tutataja sifa tano. Ya kwanza, baba anatakiwa awe alqudwatul hasana, awe ni kigezo chema baba. Baba, ukirudi nyumbani unarudi na jazi ya Yanga au na jazi ya Simba. Baba, hili ndio lilokushughulisha wewe katika maisha yako. Baba, unakuwa na hima kubwa ya kujaza katika kingamuzi cha kuangalia mechi zile isikupite. Baba, unamkamata mwanao unampeleka mpaka mpirani. Baba, unakaa na mwanao unakula naye mirungi. Baba, mtoto anakuona unavuta sigareti. Baba, unatoka nyumbani na kwenda skuli chuoni kwenda kugombana na mwalimu kwa sababu tu kampiga mwanao. Ndugu yangu, wewe hujakuwa alqudwatul hasana bado. Siku ya kiyama utakuja kumkimbia mwanao. Allah anasema nini? Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Ni wewe na mimi, ni wewe na mimi ndugu zangu. Baba, unakaa na mwanao ukumbini, unamwambia kila siku anakuwa na mwanao, hawa majirani wabaya hawa, huyu mtu mbaya usicheze naye. Nyumba ya pili, nyumba ya tatu, hawa wanga wana kadha kadha. Nyumba ya nne, hawa sisi hawa watu wa pahala kadha, huyu kabila fiti yetu. Nyumba ya tatu. Wewe ni mtu wa kujenga chuki na kujaza vitu kama vile kwa mwanao. Unatarajia vipi mtoto yule atakuwa na kifua chema? Anabeba yale unamsema anayachukua. Kwa hiyo baba ana nafasi mbili, ama ya kuwa alqudwatul hasana au akuwe alqudwatul qabiha, awe ni kielelezo chema kwa mwanawe au awe ni kielelezo kibaya. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anasoma direct kwa baba yake bila kujua, anajifundisha tu. Akikuona unarudi na masigireti, basi subiri tu, baada ya muda tu huyu yale yale atayafuata. Siku moja tuko madrasa hapa, kijana tunamwambia kila siku usinyoe hizi nywele alqazi panki, Mtume kakataza hili kitu kibaya, Mtume wetu kakataza, na Mtume hasemi jambo ila lililokuwa jema, anakataza baya. Kijana baada ya siku mbili anarudi kanywa vile vile, mpaka siku moja tukasema kwamba bwana we, mimi nitaonana na babake. Haya, siku hiyo naambia bwana, nakupigia simu nitakuongea na wewe. Na kwenda kumkuta ule baba, yani yeye ndo kanyoa kolko jela, yani yeye ndo kachonga kabisa huku na huku, zimebakia juu huku, utafikiri mchicha mwitu haupaliliwi. Yani yeye ukimtazama anachekesha vile alivyo kachonga. Sasa kufika hapa sema du, subhanallah, hapo tusema nini hapa? Lu, hapo tusema nini hapa? Mahali mnasema kama bana, nimekuja kukutizama tu bwana, kuja kujulia hali tu, jambo unaendeleaje, jambo vizuri, sijakuwa na siku nyingi upo, lakini nipo alhamdulillah. Basi kaondoka hapa. Utamwambia nini? Utamwambia nini? Mwingine juzi hapa kwa kinyozi hapa Dalmingstone, kaja mama na watoto wake maskini watatu wa kiume, anakuja pale kuwakata. Wallahi alazim, juzi wiki iliyopita anamwambia yule mwanawe, tulia mwanangu, we unakatwa panki utapendeza. Kijana yule hataki, mama mimi utapendeza nakwambia. Sasa hakadha, vipi mume utakuwa ni kudwa ikiwa tabia zako ndo hizi? Kijana anasoma yule madrasa, utapiga makelele, upige bakora, ugombana na watoto bure bileshi. Unamfundisha saa moja, anakwenda nyumbani kwao kwa babake na mamake masaa 23, tabia ni zile zile chafu. Watarajia nini? Kwa hiyo sifa ya kwanza ndugu zangu, alqudwatul hasana, lazima tuwe ni picha, tuwe ni kiigizo chema. Kwa sababu ndugu zangu, watoto ni papambo. Kila mmoja katika sisi anapenda kuona watoto. Allah anasema nini? Anasema nini? Kwamba asema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, watoto na mali ni mapambo ya duniani. Ndio maana kila mmoja anapenda awe na watoto. Lakini ndugu yangu, unaweza kuwa nao? Kupenda sio hoja. Wengi tunapenda mengi, lakini unaweza? Kama huwezi ndugu yangu, siku ya kiyama utakuja kujuta. Utakuja kujuta siku ya kiyama. Utakuja kusimamishwa ulize maswala ambayo majawabu yake siku moja huwezi kuyapata. Sifa ya kwanza, alqudwatu alhasana, kiigizo ambacho ni chema. Na mtu ajue kwamba anapata mtoto tu ni kwamba kazidishiwa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukipata mtoto wewe umeshapanda cheo kwa masuala. Mwenyezi Mungu asema nini? Asema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alaihim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Mwenyezi Mungu atuhusia waogope, waliyakhsha, waogope alladhina, wale wazee ambao kwamba lau taraku, kama wataondoka duniani wakaacha, min dhurriyati, vizazi, watoto, dhiafan, wadogo, miaka 12, 15, 8, khafu alaihim, tunatakiwa tuogopee watoto wetu itakuwaje.
Usije ukaondoka duniani ukaacha kiwanda kinaendelea, uko mbele ya Mungu dhambi zinakujia, maana hujafanya wajibu wako vizuri. Dhambi zitakujia tu. Allah anasema nini? Falyattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya watoto wenu. Falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, na muwe mnasema maneno yaliyokuwa sawa sawa ya ukweli. Isije ikawa sisi tukaenda tukapindukia tukawa kama wale makafiri ambao Allah alisema nini? Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Subhanallah. Usishangae ukababaishwa na watoto na watoto wengi na mali. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapa mali na watoto kwa makusudi ili awatese. Naam. Hana nafasi ya kena narudi, hana hata siku moja kwa nafasi. Mtoto yule ni mateso kwake. Watazaka anfusum, roho ziwatoke na huko wanachukia wa mkafirun. Sifa ya kwanza alqudwa alhasana, kiigizo chema. Sifa ya pili ndugu zangu, ashafaqatu walmahabba, mapenzi kwa watoto wako. Mapenzi, ujue kwamba wale watoto ni innocent. Wewe unatakiwa uwapende hadi ya mapenzi. Wale ni watoto wako, kile ni kizazi chako. Huenda ukaondoka mtoto yule akawa min waladin salih, akakuombea dua, ikiwa umeyafanya wewe, umetangulia kuyafanya mema. Katika hadithi imekuja Abu Huraira radhiallahu anhu asema kwamba siku moja Bwana Mtume alimbusu, alimshum Al-Hasan mjukuu wake. Kaja kitoto kinacheza, jedi jedi, babu babu, kamkamata kamshum. Baada ya kumshum, alikuwa sahaba mmoja pale akiitwa Al-Aqra bin Habis. Akashangaa sana kuona Bwana Mtume anamshum mtoto. Akasema, inna li asharatan min alwalad, mimi na watoto 10. Bwana Mtume, mimi, anasema Al-Aqra, mimi na watoto 10, lakini ma qabbaltu minhum ahada, sikupata hata siku moja kumbusu hata mmoja mimi. Kwa sababu ndo wale wazee ambao yeye yuko busy, yeye anatoka majogoo anarudi kumekucha, kumekuchwa usiku, manake anatoka alfajiri anarudi usiku, hajui huku mtoto kafanya nini, kaenda wapi, kichuma kitu gani, kafundisha nini. Usipomfundisha wewe ndugu yangu, ulimwengu utamfunza. Mtoto yule ni kama chombo kitupu, kinaingia kitu kila siku. Akili yake iko wazi, Mwenyezi Mungu kamjalia iko wazi kabisa ili ipokee. Usipoingiza vitu vizuri, walimwengu wataingiza mambo yao, na hapo ndipo utakujuta baadaye. Nini Bwana Mtume akasema? Mtume akamwangalia Al-Aqra, kisha akasema, man la yarham la yurham, asiyekuwa na huruma hahurumiwi. Una watoto 10, hata siku moja haijakujia wala kumbusu mmoja wapo. Ama wewe una moyo mgumu sana, wewe una moyo mgumu sana. Na katika maelezo mengine Mtume alisema, in kana Allahu nazaa min qulubikum arrahma. Katika hadithi nyingine, ikiwa Mwenyezi Mungu kaondoa katika kifua chako huruma, mimi nitakufanya nini? Wewe ni mtu katili, mimi nitakufanya nini? Kwa hiyo ndugu zangu, jambo la pili muhimu sana ni kuwa na huruma na kile kizazi chetu. Kuwafikiria mtoto wangu hawa maskini, hawana mbele hawana nyuma, hawajui ulimwengu. Ulimwengu ni matatizo makubwa, ulimwengu ni dhiki. Mtu una kila chako na akili yako unapotezwa. Seuze mtu ambaye wazee wake wamemwacha anatembea kama kondoo, ni mtihani mkubwa. Sifa ya pili, ashafaqa wal mahabba. Sifa tatu, ayu alikhwa, aladlu, ni uadilifu. Aladlu ni kuwa na uadilifu. Wengi tumejaaliwa hapa sisi tuna watoto wengi, lakini wengi wetu tunaonesha wazi kwamba kuna mtoto katika wale unampenda zaidi ya wengine, na haya ni makosa makubwa. Haya ni makosa makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kutokuonesha uadilifu baina ya watoto wenu, makosa makubwa. Siku moja mmoja katika masahaba akiitwa Nu'man ibn Bashir, alipokuwa mdogo, babake alimshika mkono akampeleka kwa Bwana Mtume na akamwambia Bwana Mtume, shuhudia, inni nahaltu, hakika mimi nimempa zawadi mwanangu huyu, hadha ghulaman ma kana li, nimempa zawadi. Wengine wanasema kampa zawadi ya mtumishi amtumikie, wengine wanasema mali. Almuhimu ni kwamba kampa zawadi, anataka Bwana Mtume ashuhudie jambo lile. Mtume akamuuliza, akulla waladika nahaltahu mithla hadha, je, watoto wako wote umewapa zawadi kama hii? Faqala la, yule bwana akasema hapana. Mtume akasema basi naomba ukatafute mtu mwingine aje ashuhudie jambo lako hili. Mimi fa inni la ashhadu ala aljawr, mimi siwezi kushuhudia jambo si uadilifu, siwezi kushuhudia mimi hata siku moja, siwezi kushuhudia.
Wataka nishuhudie? Waita watoto wako wote watatu au wanne, kila mmoja umpe kitu, hapo mimi nitashuhudia. Lakini kumpa mmoja mimi ukamnyima, mimi sishuhudii kitu kama hicho. Nenda katafute mtu mwingine umshuhudishe. Tena Mtume akasema katika riwaya nyingine, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waadilu fi auladikum, na mfanye uadilifu kwa watoto wenu. Maneno haya Mtume kayarudia mara tatu kuonesha ukubwa wa jambo kama hili la kutokuwa na uadilifu kwa watoto wetu. Jambo la tatu ndugu zangu ni uadilifu. Jambo la nne, at-tawjih wal irshad. At-tawjih wal irshad. Kijana yule uwe ni mtu wa kumpa mawaidha, uwe ni mtu wa kumpa maelekezo, uwe ni mtu wa kukaa naye, uwe ni mtu wa kumfundisha. Hivi ndivyo inavyotakiwa wewe uwe mwalimu wake kabla ya mwalimu wa chuoni. Yatakiwa wewe uwe kama hivi. Na ndio maana tunaona katika maisha ya Bwana Mtume alikuwa anakwenda vitani, alikuwa anakwenda katika maghazi, anakwenda kila pahala, lakini Bwana Mtume anapata nafasi, anakaa na vijana, anawafundisha. Ya ghulam, ewe kijana, samillaha, unapotaka kula sema bismillah, wa kul biyaminika, kula mbele yako, wa kul mimma, kula mkono wa kulia, wa kul mimma yalika, kula mbele yako. Mtume anafundisha vijana. Mwingine akamwambia nini? Ya ghulam, ewe kijana, ihfadhillaha, muhifadhi Mwenyezi Mungu, yahfadhuka, Allah atakuhifadhi na wewe. Ihfadhillaha tajidu tijahaka, anamusia. Mtume alikuwa tabia hii. Mwingine akamwambia nini? Ya ghulam inni uallimuka kalimati, na kufundisha maneno yakamate kijana. Hapa tujiulize, mimi na wewe, lini tulikaa na kuwapa watoto wetu maelekezo walau kama haya? Lini? Jawabu ndugu zangu, zero. Na hiyo siku kijana akiambiwa baba yako anashindana, anakuita, anajua leo kuna kipigo, lazima kuna kitu imeshakosea. Hatukai na watoto mpaka pale wanapokosea. Anajua kabisa huko nikifika huko kuna bakora imeshawekwa au kuna ukanda umeshawekwa, nitapigwa. Akiambiwa babako anakuita, anajua huko kuna adabu, nishavuruga mimi. Shekhe wangu Alian ibn Himbil Jabir Al-Farisi hafidhahullah alitoa kisa kwamba mtoto mmoja alipigwa skuli na mwalimu. Alipopigwa kana nyumbani kwao, akamwambia mzee wake, nimepigwa. Baba akamwambia, umepigwa eh? Nani kakupiga? Mwalimu fulani. Twende. Wakatoka na mwanafunzi baba na mtoto mpaka skuli. Kaingia darasani. Ehe, nani kakupiga? Mwalimu fulani kanipiga. Ustadh fulani kanipiga. Yule baba pale pale, yule baba pale pale akachukua bakora akaanza kumpiga yule kijana wake. Wengi wangedhania angempiga mwalimu. Na hivi ndio tulivyo sisi. Akaanza kumpiga mwanae, akampiga kweli kweli, na kisha akamwambia, huyu mwalimu huyu kaaminiwa, ndio unamwona kaka hapa mbele anafundisha watoto wote katika darasa hili, wewe huna adabu, ndio maana akakupiga. Na sasa nataka umuombe samahani mwalimu wako. Leo nani anafanya vitu kama hivi? Shekhe wangu anasema maneno haya ilikuwa katika mwaka 1960 na kitu au 70 na kitu, mwanzo kabisa huko. Leo nani kama hivi? Mimi na wewe ukiambiwa mtoto kapigwa, ndio kwanza unachukua picha katika simu yako, alafu unakwenda kuonyesha kwa mwalimu. Unaona kazi hivi kweli mtoto anapigwa hivi? Eh bwana we, kwani hichi chuo kina mwalimu wandazimu unapiga watoto ovyo bwana we? Hebu mgope Mungu bwana we, hakuna wazimu hapa. Mpaka akapigwa akakosea huyo. Sasa akija pale tunamuonyesha makosa 11, sio lile moja, tunamuonyesha makosa 11 mpaka anabakia kwamba basi tunajua, mnajua. Kwa hiyo jambo jingine ndugu zangu katika sifa za baba, at-tawjih wal irshad, baba awe na wakati wa kumfundisha mtoto wake maelekezo na hali ya dunia ilivyo. Tunasoma katika Qur'ani sura nzima inaitwa Surat Luqman, Suratu Luqman. Allah Jalla waala anatuhadithia mle, kaipa jina ile sura lile kwa sababu ya mawaidha ya baba juu ya mtoto. Ndugu zangu, akasema mwanzo kabisa heading, walaqad ataina Luqmana alhikma, tulimpa Luqmani hikma. Akamwambia Luqmani, ndani yake inaonyeshwa kadi peji nzima, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akasema nini? Wawasaina biwalidayhi, tukamuhusia mwanadamu juu wazee wake wawili, kwanza ashirikishe Mwenyezi Mungu, pili wazee wake ile mama yake kamlea. Anaendelea mzee Luqman anataja pale mawaidha chungu nzima chungu nzima chungu nzima juu ya mwanawe.
Kijana wake yule, jiulize mimi na wewe, lini ulikaa na mwanao ukamwambia mwanangu acha shirki, usifanye mambo ya shirki mwanangu. Usifae visuruali hivi, unavaa suruali utafikiri unatangaza matangazo, unavaa suruali nusu ya makalio. Una maana yake nini? Unaonyesha nini watu? Vipi utaswali ukiswali mgongo wako unaonekana na suruali zako hizi? Mwanangu, usivae kidani, haramu. Mwanangu, usivae bangili, haramu. Mwanangu, usisuke nywele, haramu kwa mwanamume. Wewe mwanamume, wewe unatakiwa ufuge ndevu, sharubu na hivi na hivi. Sio unakwenda kufanya nini vitu kama hivi? Wewe haya ndio mambo ya kumfundisha. Wafisaluhu fi amaini anishkur li wa liwalidayka ilayya masir. Mzee Luqman ambaye mwanawe anambia nini? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa bi ilmu fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya. Mzee Luqman anaendelea kumwambia mwanawe, ya bunayya aqimis sala, mwanangu simamisha sala, wa'mur bil ma'rufi, uwe na tabia kuamrisha mema na kusema mabaya, wasbir ala ma sabaka. Ukiwa mambo kama haya, nakwambia mwanangu, matatizo atakukuta, utachukiwa, utazuliwa, utafanya kila baya, unaweza kupigwa pande, unaweza kuzuliwa mambo, unaweza kutiwa ndani, una kila kila, lakini wasbir ala ma asabaka, kuwa na subira mwanangu, kuwa na subira mwanangu. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Ayo ndio mambo ya watu wanaume kweli kweli kwa kusudia hayo, sio kukusudia kuchukua kombe mwaka huu, sio kukusudia kufanya kitu kadha kadha, upuuzi. Haya ndio mambo ya mwanamume kwa kusudia juu ya mwanae. Dhalika min azmi al-umur. Akamwambia nini? Wala tusaid khaddaka linnas, mwanangu usiwadharau watu, haifai. Usiwatazame watu kwa jicho la pembeni. Wala tamshi fil ardhi, mwanangu usitembee katika ardhi kwa maringo, kwa sababu tu unafanya mazoezi, una kifua kikubwa, sasa unatembea kama mwanamke anakunyonyesha, kisa nini? Ati una kifua, unakwenda kunyanyua vyuma, sasa utaka watu wakuone mitaani. Haramu mwanangu. Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Mawaidha mengi mengi mengi, wallahi kama mmoja wetu akachukua funzo moja tu akamuhusia mwanawe, mtoto atakuwa minal faizina. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ndio wazee, lazima tushikamane na mafundisho haya. Tusiposhikamana na mafundisho kama haya, tusipokuwa na sifa hizi, siku ya kiyama tutakuja kuwakimbia watoto wetu, tutakimbia familia zetu, na huo utakuwa ni msiba kwetu sisi. Wallahu tabaraka taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'ana fastami'u lahu wansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu Waislamu, sifa za baba. Kwanza, alqudwatul hasana, uwe baba ni kiigizo kilichokuwa chema. Pili, ashafaqatu warahma walmahabba, baba uwe na huruma kwa kizazi chako. Tatu, aladlu, baba uwe mwadilifu. Nne, alirshad watawjih, baba uwe na tabia ya kufundisha mtoto yaliyo mema. Usimrithishe mwana uadui ulioishi wewe na watu wengine. Usiende kwa yule, mimi nikifa kadha, mimi nikifa kadha. La, mwachie mwanao aishe maisha yake, atengeneze kile anachokijua. Kuna watu watamfanya wema au alipe mema, kuna watu watafanya mabaya au alipe anavyotaka mwenyewe, pengine atawasamehe. Usimrithishe mwanao ubaya wako uliokuwa nao. Jambo la tano, ayuha alikhwa, la mwisho kwa leo ni addua. Addua, baba uwe na tabia ya kuombea dua watoto wako. Dua ya baba ni kitu kikubwa mno mbele ya Mwenyezi Mungu, hakuna mfano wake, kiasi kwamba imekuja katika hadithi ambayo anasema Bwana Mtume, thalathu da'watin mustajabat, kuna dua tatu Mwenyezi Mungu anazikubali haraka haraka, tena la shakka fihinna, hakuna wasiwasi ndani yake, Allah anazikubali moja kwa moja. Kwanza da'watul walid, kwanza kabisa dua ya mzee kwa mwanawe. Na huna mahali shahid hapa tunazungumza sisi, dua yako kwa mwanao ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu anakikubali mara moja, kumwombea dua mwanao. Hebu jiulize, mimi tujiulize, hivi lini wewe ulikaa Hapa msikitini baada ya sala au nyumbani kwako au ukamka usiku ukaswali rak'ataini kisha ukainua mikono ukasema nini? Allahumma hdi auladi, ya Allah waongoe watoto wangu. Mwenyezi Mungu, mwanangu huyu fahamu yake nyepesi, au mwanangu huyu mzito, au mwanangu kadha, Mwenyezi Mungu nakuomba umuongoe. Ukawa kijana wako na umwambia dua. Lini? Lini? Hakuna wallahi. Tumeshughulika na dunia kupita kiasi. Na huku Mtume anakuambia nini? Dua ya mzee ni katika mambo yanayokubalika, hata siku moja harudishwi. Na katika mapokezi ya Imam Ahmad hadithi kama hii hivi hivi, Mtume akasema nini? Thalathun da'watun mustajabat, dua tatu ambazo zinakubaliwa. La kwanza kabisa akasema nini? Da'watul walid ala waladihi, dua ya mzee kumwombea mwanawe, kumwombea mabaya mwanawe. Na hii ndio kazi yetu sisi. Kijana akikosea, oh, zinashuka laana hapo. Mtoto we, mja we, utakuja kuiona dunia we, tayari ushamlani. Kuwa uyaone mwanangu, kuwa uyaone. Mtoto asikie mkatu gani? Unamwapiza kijana bila kujijua, unamwapiza bila ya kujijua kijana kama yule. Hadithi mbili zimekuja, ya kumwombea dua inakubalika na kumwombea, kumlani, kumwombea dua mbaya pia Mwenyezi Mungu anayekubali. Wengi tunaghafilika ndugu zangu na mambo kama haya. Na kuomba dua ndugu zangu ni sifa ya mitume. Hapa lazima tuelewane vizuri, mtu asije akaona kitu kibaya ni kitu kikubwa, ni sifa ya mitume. Nabii Ibrahim ndio wa kwanza kabisa aliomba, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, Mwenyezi Mungu jalia mji huu wa amani na uniepushe mimi na wanangu kuabudu masanamu. Imagine ikiwa mtume wa Mungu asema maneno kama haya, kaifi mimi na wewe ndugu, mimi nani na wewe nani? Mtume wa Mungu akasema tena Nabii Ibrahim kwamba Mwenyezi Mungu jalia katika kizazi changu watoke mitume au atoke mtume. Ndio maana bwana mtume alisema katika hadithi yake maarufu kwamba ana da'watu abi Ibrahima, mimi ni dua, ni matokeo ya dua babangu Ibrahim. Angalia matokeo hayo. Mtume wetu huyu katika hadithi hii ambayo ni sahihi, hadithi ambayo imepokea Imam Ahmad, asema kwamba mimi ni matokeo ya dua ya babangu Ibrahim. Kaifa mimi na wewe ndugu zangu? Kaifa mimi na wewe? Mitume wengi wameomba dua kwa ajili ya watoto wao. Bwana mtume mwenyewe Ibn Abbas, kijana wake, alimwombea dua, Allahumma allimhu tawil wa tafasir, Mwenyezi Mungu mfundishe huyu ajue ni ilmu na hikma na kila kitu, tafsiri ajue. Mwenyezi Mungu, ndugu yangu, baba wewe, amekupa fursa ya dhahabu ya kukaa na kuinua mikono na kumwombea mwanao. Hii ni fursa ya dhahabu ndugu yangu. Ukiitupa unatupa kitu kizuri mno. Na sifa ya watu wema, sifa ya watu wema wanasema hivi, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, Mwenyezi Mungu tupe katika wake zetu na vizazi vyetu, watoto wetu, tupe watoto wa kutufurahisha. Mzee huyu anaomba dua kama hii, waj'alna lilmuttaqina imama, uwafanye hawa watoto wetu wawe ndio viongozi katika Uislamu. Ibn Hazm, Hazm ibn Mihran, mmoja katika salaf, anasema kwamba nimemsikia mtu mmoja alikuja kwa Hasan al-Basri, Al-Hasan al-Basri, akamwambia hivi, ya Aba Sa'id, ma taqulu fi du'a al-wadi liwadi. Aba Sa'id, imam, unasemaje juu ya mzee kumwambia mwanawe nini? Kasema al-Imam Al-Hasan akasema kwamba najatun najatun, wakana waqala biyadihi hakadha, anafanya hivi najatun. Aliulizwa, unasemaje dua ya mzee kumwambia mwanawe? Sema hayo mafanikio, na mkono unaonyesha hivi, hayo mafanikio, najatun, hayo mafanikio. Yule bwana akamuuliza tena, ya imam, na alifanya hivi kaannahu yarfa'u shay'an min al-ardhi, kama anachukua kitu chini anakinyanyua juu, kwamba dua ya mzee ni kitu kinamnyanyua kijana wako. Akauliza tena, fama duaihi alayhi, je, dua ya kumwombea baya mtoto wake? Akasema istisal, kwa hakika ni maangamizi. Kaannahu yakhfadhu shay'an, na kama anakidadamiza kitu, anasema kwamba hiyo ni maangamizi, hayo ni maangamizi, mzee kumwambia mwanae mabaya ni maangamizi, na huku mkono anaonyesha hivi. Ndugu zangu, Tuna nafasi kubwa sana mbele ya watoto wetu. Al-Imam Ghazali rahmatullahi alayhi anasema duaul walidi a'dhamu dhukhran, dua ya mzee kwa kijana wake hiyo ni hazina kubwa mno. Wa udda, ni hazina na akiba kubwa mno fi dunya wal akhirah, duniani mpaka akhera. Dua ya mzee baba kumwambia mwanawe hiyo ni hazina kwa kijana yule. Nimalize kwa kutaja habari Al-Fudail ibn Iyad rahmatullahi alayhi. Al-Fudail ibn Iyad rahmatullahi alayhi alikuwa na mtoto akiitwa Ali. Akajitahidi maskini kufundisha Qur'ani na msomesha kila kitu, lakini kijana yule kidogo mzito hivi, dubu kidogo. Anajitahidi kumfundisha lakini kijana mzito asikila kuambiwa. Mwisho Al-Fudail aliinua mikono akamshtakia Mwenyezi Mungu. Akasema hivi kwamba ya Allah, ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ijtahadtu an uwaddiba Aliya, mimi Mwenyezi Mungu nimejitahidi kumfundisha mwanangu Ali, nimejitahidi sana Mwenyezi Mungu, lakini naona ninashindwa. Falam aqdiru ala ta'dibihi, nimeshindwa kumfundisha mwanangu. Ya Allah, nakuomba Allah, faadibhu anta li, nakuomba Mwenyezi Mungu wewe sasa mlee wewe, wewe sasa muongoze wewe. Wa fi'lan unaambiwa fastajaba Allahu duaa, Mwenyezi Mungu akakubali dua ya bwana huyu, baba huyu. Unaambiwa kijana yule alikuwa mwema mpaka siku anakufa anasikiza Qur'ani hali ya kuwa analia, anakata roho, wa huwa bakian wa huwa yastami al-Qur'an, hali ya kuwa analia na huko anasikiza Qur'an. Ndugu zangu, dua kwa watoto ni kitu kisichokuwa na mfano. Turudi tu katika sura tu Maryam, namna gani mzee Zakaria analia kwa Mwenyezi Mungu juu ya mtoto. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i fahab li min ladunka waliya. Mwenyezi Mungu, mimi kwa mzee sijiwezi, mvi zimekuwa nyingi, nimechoka, mipango dhaifu, na kuomba Mwenyezi Mungu nipe kijana arithi kazi yangu. Fahabli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radhiya. Anamwambia mtoto kabla hajazaliwa, anamwambia mtoto dua. Kwa ndugu zangu, sifa tano hizi tujitahidi kushikamana nazo, na kwa kuwa nimwambia kheri, Mwenyezi Mungu atusaidia. Ziko sifa nyingi, ziko sifa nyingi sana katika Qur'ani na Sunna, lakini tumetaja tano ala sabili almithal, ili kila mmoja wetu atanabahi na azinduke kwamba ina maana mimi naweza kuwa sababu. Tena nimalize kisa cha Abdullah ibn Mubarak. Kuna mtu aliyekuja kumjia akamwambia, ya Imam, mwanangu wasikila kuambiwa bana, mwanangu kadha kadha kadha. Akamwambia nini? Je, kuna siku ulimwombea dua mbaya? Akasema kuna nimemwambia. Akamwambia, wewe ndio uliomwangamiza mwanao, wewe ndiyo ulioangamiza, anta sababun, wewe ndio sababu ya mwanao kupotea. Kuna siku hii moja tu ulimwombea mabaya. Kwa ndugu zangu, hii ni nafasi ya dhahabu ndugu zangu. Tusipende tu kupata watoto, tujue ni masuala ya Mwenyezi Mungu. Siku ya kiyama tusije tukaa katika wale ambao watajuta. Ayuha ikhwa, Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Allahumma fil minal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati. Rabbana innaka sami'un qarib mujibud da'awati ya qadi al hajat ya ghafir dhunub al khati'at ya sattar العيوب السيئات يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.